Kati ya topic ambayo ina maswali mengi kwa mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6 na ina mitego mbalimbali ni topic ya map, ambayo ina maswali mengi, lakini sambamba na maswali mengi wanafunzi wengi wanashindwa kuyakabili au wanajikuta wanapoteza muda mwingi katika hii topic wakati wa mtihani, na mwisho wa siku kujikuta wanaacha maswali mengine mepesi na kung'ang'ana hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningeshauri kabla utakapoingia kwenye chumba cha mtihani, kabla hujaanza, yani wengi wanapenda kukimbilia hili swali kwa sababu si ya mvuto wa muonekano wa picha. Kabla hujaanza kufanya hili swali, anza na maswali mengine ili lifanye baadaye kidogo, yani at least baada ya saa moja ndio unaweza ukaanza kufanya hili, lakini anza na maswali mengine. Sasa miongoni mwa maswali ambayo nimeona, huu kwanza ni mtihani wa mwaka jana, right? Huu ni mtihani wa mwaka jana, na sambamba na kuwa mtihani wa mwaka jana, ninatamani niwe na dokoa swali moja moja katika mitihani mbalimbali. Yani nitakuwa najitahidi kudokoa swali moja moja kutoa mwanga hata kwa mwanafunzi ambaye hajaisoma kabisa hii topic awe anapata idea. Lakini sio kwa topic hiyo tu, kwa maswali mengine mengine ambayo yanapatikana kwenye ili somo la geography na masomo mengine. Sasa leo katika mtihani huu nimekutana na swali moja na nikaona sio vibaya nianze nalo au niligusie. Swali lenyewe ni hili hapa ambalo lipo ni swali la tatu la map lenyewe, lakini ni katika Roman A hapa au hii A ambayo anakuambia with supporting evidence. Sasa sikia kwanza swali, you have to understand the question kwamba with supporting evidence lazima uwe na visa, yani na ushahidi wa kukusupport jibu lako. Usiandike tu moja, mbili, no, you have to support your answer. Kwa hiyo unachotaka kufanya, anakuambia with supporting evidence from the map. Hizo supporting evidence zako zitoke kwenye map. Describe, nasoma hii 3A, nafikiri unaweza ukawa unaiona hapa 3A, with supporting evidence from the map, describe two methods. Hilo ndo swali, two methods used to represent relief on the mapped area. Sasa hili ni swali la mwaka jana, sawa, kwamba mbinu, yani njia mbili zilizotumika kurepresent relief on the mapped area. Nafikiri mapped area ni hapa. Sasa wanataka njia mbili ambazo au watunzi wa hii sheet wametumia kurepresent au kupresent features, sawa. Method gani zimetumika? Sasa unapoambiwa relief, what is the meaning of relief? Relief tunasema ni is the general appearance of the place. Hii ni hii ramani unavyoiona, huu muonekano wote huu, hii ndo relief. Sawa, ni general appearance of the place au of the area. Kwa huu muonekano huu unaweza ukaniambia unaona nini? Kuna gari, kuna nyumba hapa, au labda yani kuna kitu gani unachokiona? Maana yake unaona hii michoro michoro ambayo sio rahisi kuitambua. Sasa hii michoro ndo inaitwa hizi ndizo methods kwa lugha nyingine. Hizi ndizo methods ambazo watunzi wa hii ramani wamezitumia. Sasa unaambiwa udescribe at least hizi, yani two methods ambazo zimetumika hapa. Sawa, kwamba jamani, mnapoona barabara imewakilishwa na kitu fulani au imefanywa hivi sehemu fulani, kwa sababu ni ramani ya Mbeya, sehemu fulani kuna milima, milima unaitambuaje kama kuna milima? Sehemu fulani kuna misitu. Sasa hivyo vitu ambavyo vinasema unasema hii ni milima, hii ni misitu, hii ni nini, kwa kuangalia hivi na ikawa kweli ni milima, hicho kilichokufanya utambue ni hizo ndizo methods, hizo ndo mbinu au ndo njia walizozitumia watunzi kuwakilisha. Sasa hili swali linatoka katika mitihani mingi sana, yani asilimia 99 ya mitihani yani you never know, even mwaka huu ukashangaa, na si kwa form 4 tu, even form 6. So unatakiwa utoke na kitu hapa. Tunaposema methods used to represent relief on the map. Kwa mfano kuna mtihani wa mwaka 2011 lilitoka, yani maswali yanatoka sana ya relief. So kitu gani? Kwanza nakutajia hizo methods. Naomba kama una kalamu zinoti. Kuna methods ambazo zinatumika ambazo zipo, na miongoni mwazo ndo tutapata hizi mbili za kuweka hapa. Ya kwanza kabisa inaitwa contour lines. Contour lines ni method ya kwanza inayotumika kurepresent au kupresent features katika map, sawa. Ya pili tunaita ni layer coloring, sawa, nitaielezea. Ya tatu kuna hii inaitwa anchoring method. Ya nne inaitwa trigonometrical station. Ya tano inaitwa spot 8, sawa. Ya sita inaitwa benchmark. Ya saba inaitwa hill shading. Ya nane inaitwa form lines.
Nafikiri zipo kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa swali letu sisi, ni method gani ambazo mbili tunaweza tukazitambua katika hizo nane ambazo nimetaja? Ya kwanza kabisa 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 ambayo endapo utaulizwa hili swali la methods ambayo waga haiepukiki kwa sababu kila ramani lazima iwepo, ya kwanza inaitwa contour lines. Hakuna ramani isiyokuwa na contour. Contour kazi yake nini? Contour ni kuonesha miinuko na mabonde kutoka usawa wa bahari, au tunasema are lines drawn on topographical map to join area or places, au to join area au tunaita places with equal height from the sea level. Sawa? Sasa katika, yani maana yake zile contour kazi yake ni kuonesha milima na mabonde kutoka usawa wa bahari. Sasa endapo utaona contour zimekaribiana sana katika ramani, ujue hilo eneo lina mwinuko. Sawa? Lina mwinuko mkubwa sana. Yani maana yake ni milimani huko. Utakapoona sehemu contour zimeachana sana, ujue hilo eneo ni tambarare. Sawa? Mfano ukiangalia labda ukipata ramani za Singida, Tabora, wapi, hizo mara nyingi zinakuwa ni flat, Dodoma ni flat. Lakini maeneo kama haya ya Mbeya, Iringa ni maeneo yana experience ya milima. Kwa hiyo ndio maana unaona hili eneo contour zimekaribiana sana sana sana. Kwa hiyo kukaribiana huku maana yake haya maeneo yana miinuko. Sasa kakwambia with supporting evidence identify tu. Kwa hiyo ya kwanza tumesema ni contour. Contour ni kwa sababu gani? Unamwambia almost all over the map it covered with closeness au closes is covered with contours, ambao contours kazi yake ni kupresent the 80 from the sea level, ambapo tunasema kwamba tukiangalia tukitemu labda north, no, tunasema north part of the map, yani upande wa juu wa hii ramani unaonekana umekuwa covered na zile na contour line ambazo ziko close, na maana ile eneo litakuwa ni highland place. Ukiangalia vile vile upande wa chini kabisa huku unaonekana umekuwa covered na closeness vile vile. Kwa hiyo hii nayo tunaitem ni hiyo ni ya kwanza, kwamba hizo ndizo supporting, kwamba ile eneo linaonekana lina minuko mingi sana kwa sababu karibia ramani nzima imekuwa covered na hizi contour ambazo zimekaribiana sana. Lakini point ya pili ambayo tunaweza tukasema nayo inaweza ikawa ni nani yetu, tunasema ni hii tunaita color, layer coloring, yani rangi. Bahati mbaya humu hakuna mito, hatujaona mito, hatujaona ziwa. Ingekuwepo mto au ziwa tungeona rangi tofauti tofauti, lakini tu ukizoom hapo utagundua kwamba hii kijani inaitwa Mbeya Forest Reserve imekuwa tinted au imekuwa colored na green. Sawa? Kwa kitendo tu cha kuona green, sisi tukija hata kwenye key zetu tunaona sehemu zote zenye forest zimekuwa covered na green. Mfano hii hapa inaitwa forest imekuwa covered na green. Kwa hiyo kitendo cha kutumia hii color ya green ime present hiyo coloring ambayo tunaona. Kwa mfano utasema layer coloring ambayo tunasema for evidence yetu tunayoitumia tunatumia hii the Mbeya Forest Reserve ambayo imekuwa covered na green color. Sawa? Kwa hiyo color mie pia imekuwa used au imetumika huko. Zipo pointi mbalimbali kutokana na ramani yenyewe inavyokuwa. Kwa hiyo usije ukakariri, lakini ambayo ni compulsory ni mara nyingi waga ni hiyo ya contour lines. Sawa? So kama umeenjoy na umeelewa kwamba vitu mbalimbali hapo, nikuombe basi usiache kusubscribe. Tutaendelea kupeana update na tuendelea kufundishana. Nita make sure mpaka mtu unakaribia mtihani, hii mapu hata kama hujasoma shuleni uwe una kitu ambacho unaweza kuingia mle kutetea. Kumbuka leo tumezungumzia nini? Tumezungumzia relief features. Tumezungumzia methods zinazotumika kupresent relief, ambapo tukasema kuna color, kuna contour lines, kuna layer, hiyo inaitwa layer coloring, tukasema kuna trigonometric station, kuna spot 8, kuna form line, kuna hill shading, kuna benchmark na zingine, lakini ambazo mara nyingi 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 zinatumika. Ya kwanza ni hiyo, ni muhimu, ndio tumesema ni contour lines. Ya pili mara nyingi waga ni hiyo layer coloring, kwa sababu siku hizi hizi map zinatolewa kwa rangi. Lakini ya tatu waga ni trigonometric station pamoja na spot heights. Hizo nne mara nyingi zinatokea sana sana kulingana na aina ya ramani. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.